Poa.
Mzima kabisa.
Niko poa, sijui wewe.
Mimi niko poa, umenoga?
Asante.
Okay, tuanze na sakata ambalo lipo kwa hivi sasa. Mashabiki na wanachama wengi wa klabu ya Young Africans mmekuwa kama mkiwaandama wachambuzi. Nimeona kuwa na sakata kati ya Farhani pamoja na Alwatan huyu wa influencer wa klabu ya Young Africans pamoja na kaibuka Nasibu Mkomwa, na tuseme kama mashabiki wote mmeenda mmeandama, ni nini kinatokea mpaka mnapelekea namna hii?
Sisi hatuwaandami, ila wao ndo wanatuandama sisi. Kwa hiyo sisi tunarudisha comeback ambao wao wanaifanya. Umeona, kwa sababu sisi kama mashabiki kazi yetu ni kupambana kwa ajili ya klabu yetu kivyovyote vile utakapoingia. Kama utaiongelea mazuri sawa, tutafurahi, lakini kama utaiongelea tofauti, sisi hatuwezi kukubali wewe ukaichafua klabu yetu, kwa sababu watu wanaipambania usiku na mchana, wanakosa usingizi kutengeneza taasisi iendelee kuwa juu, wewe unakuja unaichafua kwa vitu ambavyo havina ukweli. Kwa hiyo sisi kama mashabiki lazima
Gani kwanza ambavyo havina ukweli? Leo tumemshuhudia mwanasheria wa klabu ya Young Africans akitoka pale TFF ambapo ile shitaka mlikana msema kwamba Aziz Andabwile hadaiwi.
Hadaiwi. Wewe si umeona mwenyewe kakanusha kwamba hadaiwi.
Sheria akatoka TFF.
Katoka TFF, TFF kuna mambo mengi pale yanafanyika na bado yanaendelea. Kwa hiyo huwezi kujua. Sidhani kama ni kwa ajili ya swala la Aziz Andabwile, sababu kama amesema mwenyewe hadaiwi, yeye mwanasheria amefuata nini TFF? Sisi hatudaiwi.